Mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, popote pale ulipo, na kusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibu katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu Kristo, kipindi ambacho kinakuletea habari njema za wokovu na amani kwa watu wote. Ninayekaribisha katika kipindi hiki ni mimi mchungaji na mwinjilisti Pascal Linus Mjili wa kanisa la EAGT lililoko maili 6 barabara ya Ngaramtoni ya juu hapa jijini Arusha. Mtazamaji, karibu fuatane nami katika kipindi hiki na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Inawezekana unapitia katika hali ngumu, changamoto na matatizo mbalimbali katika maisha yako. Usiogope, usikate tamaa, usivunjike moyo, usirudi nyuma. Yuko Mungu ambaye anayajua mateso yako, anajua taabu zako, anajua dhiki yako. Yeye mwenyewe anasema katika kitabu kile cha Yeremia 29, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, ya kuwapeni ninyi tumaini la ushindi katika siku zenu za mwisho. Kwa sababu hiyo, mtazamaji, usiogope, usikate tamaa, usijiue, wala usijinyonge, wala usinywe sumu, kwa sababu Mungu tunayemhubiri mbele yako sasa anayo majibu yote ya maswali ya moyo wako. Fuatana nami na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Sasa basi, kabla tuendelee na kupiga hatua kuelekea mbele katika kipindi chetu cha Kimbilia kwa Yesu, tuombe ili Roho Mtakatifu awe katikati yetu, aseme na maisha yako, aseme na maisha ya mtu uliye jirani naye hapo, aguse taabu zako, aondoe mateso yako na akupe tumaini jipya la wokovu katika Kristo Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya saa hii, asante kwa sababu ya majira haya, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu wa Sibuka TV, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anafuatilia kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Asante kwa ajili ya huyu ambaye ana mateso, ana taabu, ana mzigo mzito umemlemea, mzigo wa magonjwa, mzigo wa dhambi, mzigo wa kukata tamaa, mzigo wa mgogoro katika ndoa yake. Huyu ambaye pia amekosa uzao tangu ameolewa katika ndoa hiyo, ameingia kwenye changamoto ya kutopata mtoto na ameingia kwenye dhiki, kudharauliwa, kunyanyaswa, kubezwa, kuchekwa na kutengwa. E Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ninakusihi katika neno lako ujidhihirishe, ujitukuze, ujifunue katika maisha ya mtu huyu, ukayaguse maisha yake, ukayabadilishe maisha yake, ukayagange maisha yake. Usimwache wala usimpungukie. Neema yako na ikadhihirishe upendo wako katika maisha yake. Tunapoanza kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, anza pamoja nasi, na atakapokuwa tunafikia hitimisho, ukahitimishe pamoja nasi. Mtazamaji huyu anayefuatilia kipindi hiki asijute kukaa kwenye runinga yake kwa kufuatilia kipindi hiki bure, lakini nguvu yako itoke kwa neno lako ikayaguse maisha yake, ikayaponye maisha yake, ikayagange maisha yake, ikarejeshe tena tumaini lililopotea, tumaini lililoyayuka katika maisha ya mtazamaji huyu likarudishwe tena kwa jina la Yesu. Naenda kinyume kabisa na mamlaka za mashetani, mapepo, majini, roho za giza, mamlaka za kuzimu, kwa jina la Yesu. Shetani, achia usikivu wa mtazamaji huyu, achia moyo wake, achia attention yake kwa jina la Yesu. Nimekuamuru, Chomoka, achia maisha yake, achia masikio yake, achia moyo wake, achia nia yake, achia vyote alivyo navyo. Sasa masikio yake ni masikio ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu, na macho yake yatalitazama neno lako ambalo linatoka katika runinga hii kumgusa mtazamaji huyu. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu tumekamata nguvu za giza na kuzifunga zisiinuke kamwe kwa damu ya Yesu Kristo, zisitende kazi ya kumzuia huyu mtazamaji asifuatilie. Kwa damu ya Yesu Kristo naachilia neema yako, naachilia kibali chako, naachilia mvuto wa neno lako utakaobadilisha maisha ya mtu huyu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Na sasa ufuatane nami na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Fungua pamoja nami katika kitabu kile cha Waebrania. Waebrania sura ile ya 11 na mstari ule wa 6. Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mstari wa 7, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Mtazamaji, Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na ya kwamba huwapa thawabu, huwapa majibu, huwaponya, huwafungua wale wote wamtafutao. Mtazamaji wa Sibuka TV, dunia tunayoishi imejaa mateso, imejaa tabu, imejaa dhiki, imejaa magonjwa, imejaa maumivu, imejaa mambo mbalimbali ya kukatisha tamaa. Watu wanahangaika huku na huko wakitafuta msaada wa matatizo na majaribu yaliyowapata. Wako wanaohangaika huku na huko, makanisa mbalimbali, wakitafuta majibu ya mateso yao, wakitafuta majibu ya maswali wanaojiuliza usiku na mchana bila majibu. Wako wanaotafuta uponyaji kwenye mabanda na majumba ya maombezi, wengine wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Watu wanateseka, watu wanamtafuta Mungu kwa sababu ya mateso yao. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu yeyote amwendeaye Mungu ni lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na ya kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Mtazamaji, haiwezekani magonjwa yako kutoka kwenye mwili wako. Haiwezekani mateso ambayo yamekukamata kukuachia pasipo imani. Unateswa na nguvu za giza, unateswa na mapepo, unateswa na majini, unateswa na nguvu za uchawi. Uchawi hauwezi kukutoka kama hauna imani, kwa sababu imani ndiyo ufunguo wa matatizo yako. Unajua, kama nyumba imefungwa na kufuli, Ili uweze kuingia katika nyumba ile, ni lazima uwe na ufunguo uliotumika kufunga nyumba ile. Sasa basi, imani ni ufunguo unaofungua matatizo yote. Na sio imani tu bora imani, ni imani kwa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio imani pekee iliyo na uwezo wa kukusaidia kutoka kwenye mateso ulionayo. Inawezekana hivi ninavyohubiri umelala kitandani. Inawezekana hivi ninavyohubiri umechoka, umekata tamaa, umevunjika moyo. Inawezekana hapa ninapohubiri ndoa yako haina amani, ndoa yako haina furaha, umekata tamaa kwa habari ya hiyo ndoa. Mwanaume amekuwa mbogo hapo nyumbani, amekuwa mkali kama pilipili kichaa. Inawezekana mume wako amekuwa na tabia chafu, anashinda, analala kilabuni, hana habari na watoto, hatunzi familia, hahusiki na matumizi ya chakula nyumbani. Inawezekana mke wako amekuwa kiroboto, amekuwa mkali, pengine ameacha watoto, amekuachia wewe baba, haujui ufanye nini. Inawezekana hapa napohubiri umefukuzwa kazi, huna mbele wala huna nyuma, hujui ufanye nini kwa habari ya familia na watoto. Inawezekana hivi ninavyohubiri huna kazi, umetafuta kazi muda mrefu na hujapata. Inawezekana hivi ninavyohubiri kuna ugonjwa umekupata na madaktari wamekwambia hauwezi kupata matibabu, ugonjwa uliokupata hauna dawa. Inawezekana hivi ninavyohubiri umezungukwa na nguvu za giza, unateswa na mapepo, unateswa na majini, wachawi wanasumbua maisha yako. Inawezekana watoto wako hawaelewi masomo darasani. Hivi ninavyozungumza umefilisika, biashara yako imeporomoka, mtaji wako umeisha. Hivi ninavyozungumza umebanwa na maumivu katika mwili wako. Hivi ninavyohubiri unaumwa kichwa, umejaribu kutumia dawa, umejaribu kunywa maji mengi, lakini kichwa kimebaki pale pale na maumivu. Maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu mtu yeyote aliye na matatizo na anatamani Mungu amuondolee matatizo yake, ni lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na ya kwamba Mungu huyaondoa matatizo ya watu wamtafutao. Mtazamaji, je, unapitia changamoto? Unapitia matatizo? Una mateso? Una taabu? Una dhiki? Una huzuni? Kuna kitu kinaumiza moyo wako? Hauna amani katika familia yako? Hauna amani katika ndoa yako? Mwamini Mungu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Marko 11, mwamini Mungu, kwa sababu mtu akiwa na imani ana uwezo wa kuambia mlima, ng'oka ukatoswe baharini, na ikiwa hataona shaka ndani ya moyo wake, ila aamini yale yasemayo yatatukia, basi itakuwa hivyo kwake. Tazamaji, ili uweze kutoka kwenye changamoto na matatizo makubwa yanayokuzunguka, ni lazima uwe na imani sahihi. Sio tu imani, unapaswa kuwa na imani sahihi. Sasa basi, imani yoyote sahihi ambayo itafanya Mungu ahusike na matatizo yako, akuponye, akuponye, akufungue, akuuishe, akutoe kwenye mateso, ni lazima imani hiyo iwe na sifa tatu, iwe na sifa ya mambo matatu. Imani yoyote ambayo unayo ukitarajia kuponywa na Mungu aliye hai katika Yesu Kristo, lazima iwe na sifa ya mambo matatu. Nitayahubiri mambo haya matatu. Na ikiwa imani yako ina sifa ya mambo haya matatu, uwe na uhakika kila utakapomwendea Mungu kwa sababu ya shida na tatizo lako, Mungu ataliondoa tatizo lako. Hata kama ni magonjwa, utaponywa. Hata kama ni umaskini, atauondoa. Hata kama ni dhiki, ataziondoa. Na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Sifa ya kwanza kabisa muhimu ya imani ya kweli ambayo italeta msaada kwenye maisha yako kutoka kwa Mungu, ambayo itaponya magonjwa yako, ambayo itafungua mateso yako na taabu yako na kukupa maisha mapya yenye furaha, yenye amani, yenye ushindi, ni lazima iwe na jambo la kwanza muhimu kabisa ambalo ni utii. Utii kwa Kiingereza obedience. Haiwezekani mtu yeyote kumpendeza Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, yaani Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa imani bila utii. Hauwezi kumpendeza Mungu kwa imani bila utii. Unaposoma katika kitabu kile cha Warumi, wacha tuangalie andiko hilo katika kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ile ya 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tazamaji, katika kitabu hiki cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanatuonyesha chanzo cha imani. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Biblia inaposema imani chanzo chake ni kusikia, haina maana kusikiliza. Ila Biblia inaposema imani chanzo chake ni kusikia, inamaanisha imani chanzo chake ni kutii, kutii neno la Kristo. Kwa hiyo pasipo utii haiwezekani kumpendeza Mungu. Kumbuka imeandikwa katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu yeyote amwendeaye Mungu ni lazima aamini Mungu yupo. Hilo neno pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu tungeweza kulisema kwa namna hii: pasipo utii haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa sababu gani? Imani chanzo chake ni kutii, kutii neno la Kristo. Sasa leo hii kuna watu wengi wanahangaika wakihama kutoka kanisa A kwenda kanisa B, kutoka kanisa B kwenda kanisa C, kutoka kanisa C kwenda kanisa D na E mpaka kanisa F, wakitangatanga kutafuta msaada na bado hawajaupata msaada wa Mungu mpaka leo, kwa sababu kuna dosari katika imani zao wanapomtafuta Mungu. Kumbuka imeandikwa, imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Kristo. Nimekutafsiria na kufafanulia kwamba Biblia inaposema imani chanzo chake ni kusikia, Haimaanishi kusikiliza, kwa sababu Biblia imeonya ikisema msiwe wasikilizaji wasahaulifu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Yaani usiwe msikiaji msahaulifu, kwa sababu kusikia tu haitoshi. Unapaswa baada ya kusikia uchukue hatua muhimu sana itakayofanya imani yako kutenda kazi, nayo ni kutii na kulitendea kazi neno ulilolisikia. Kwa hiyo basi tungeweza kusema kwamba pasipo kutii neno la Mungu haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu imani chanzo chake ni kutii, kutii neno la Kristo. Sasa kuna watu wengi sana wanazunguka makanisa na makanisa, mabanda ya maombezi na mabanda ya maombezi, wakitafuta uponyaji wasipate, kwa sababu kuna namna wana tatizo katika imani zao. Kumbuka, ikiwa utakosa utii katika hali yako ya kumtafuta Mungu katika dhiki yako au katika mateso yako, utapishana na muujiza wa Mungu. Nimekuwa nikisoma maandiko na habari mbalimbali za watu waliokutana na Mungu, nikagundua Mungu hugusa na kuyaondoa matatizo ya watu walio na utii. Ibrahim ambaye tunamuita ni baba wa imani, sifa muhimu kabisa ya Ibrahim mpaka kuitwa baba wa imani, baba wa mataifa, ni kwa sababu Ibrahim alifaulu mtihani wa utii Mungu alipomjaribu katika kipimo cha kutii. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza na kuendelea, Mungu akamwambia Ibrahimu, akamwambia, toka wewe katika nchi yako na katikati ya jamaa zako na katika nyumba ya baba yako, uende mpaka katika nchi nitakayokuambia. Biblia inasema bila maswali, bila kunungunika, bila kujiuliza uliza, Ibrahim akatii, akaenda kama Mungu alivyomwambia. Sasa basi, kuna watu wengi wanamtafuta Mungu, wakitafuta uponyaji, wakitafuta nafuu, wakitafuta njia za kupona kwenye matatizo yao, wakitafuta njia za kutoka kwenye madeni yao. Hawajauona msaada wa Mungu mpaka hivi ninavyohubiri. Hiyo inatokana na wao kutokuwa na imani ambayo inakuja kwa kusikia, kwa tafsiri ya kutii. Kama jinsi ambavyo unaona Ibrahim aliambiwa toka katika nchi yako na katika nyumba ya baba yako na katikati ya jamaa zako. Ibrahim hakubisha wala hakutaka kushindana na Mungu, alitoka. Sasa kuna watu wanatamani Mungu awaponye magonjwa yao, lakini hawataki kutii kutoka kwenye tabia chafu, kwenye menendo michafu, kwenye mazungumzo mabaya. Hawataki kuachia misimamo yao ya giza walionayo. Hawatafanikiwa kumpendeza Mungu. Mtazamaji, ikiwa unapitia changamoto, una mateso mbalimbali, una dhiki, unatafuta mtoto, unasumbuliwa na nguvu za giza, umelogwa, majini, mapepo yanakusumbua, ikiwa unatamani kuwa huru kutoka katika hiyo hali mbaya ulionayo, hakikisha ikiwa unataka msaada wa Mungu, tii maelekezo ya Mungu, tii maelekezo ya neno la Mungu. Na inawezekana usimsikie Mungu moja kwa moja akisema, lakini unapaswa kufahamu kwamba haya maneno tunayoyahubiri mbele yako ni maneno ya Mungu. Hapa ndiyo Mungu anasema na wewe.
Ikiwa Mungu anataka utoke kwenye eneo fulani, usibishane, usikawie, usijiulize ulize, usikae hapo unajizungusha zungusha. Fanya maamuzi kwa kutii kwa haraka. Kama Mungu anataka utoke kwenye ulevi, toka kwenye ulevi haraka. Kama umekamatwa na zinaa, ili Mungu akuponye, toka kwenye zinaa yako, kwa sababu imeandikwa, atakusamehe maovu yako yote, kisha atakuponya magonjwa yako yote. Sasa huwezi kusamehewa maovu yako yote kama wewe mwenyewe hujachukua hatua ya kutoka kwenye hayo maovu, ya kutoka kwenye hayo madhambi. Toka hapo, chukua hatua, tendea neno la Mungu kazi. Kumbuka, ikiwa utakosa utii mbele ya Mungu, Mungu hatashughulika na shida yako. Yeye mwenyewe anasema, hakika wanaoniheshimu nitawaheshimu, bali wanaonidharau watahesabiwa si kitu. Kumbuka, kukosa kutii maelekezo ya neno la Mungu unayoyasikia mchana na usiku kwa neno lake kupitia vinywa vya watumishi wake ni kumdharau Mungu. Na Mungu mwenyewe amesema, hakika wanaonidharau watahesabiwa si kitu, bali wanaoniheshimu nitawaheshimu. Kwa hiyo mtazamaji, pasipo kutii neno, kwa kulifuata neno, hutafanikiwa kumpendeza Mungu. Katika Zaburi ya 119 Biblia inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii, akilifuata neno lako. Kwa hiyo kumbe, hata kama wewe sio kijana, pengine ni mzee, pengine ni mama, pengine ni baba, lakini unatamani kuisafisha njia yako, njia ya ndoa yako, njia ya familia yako, njia ya watoto wako, njia ya biashara yako, njia ya kazi yako, ni kwa kutii. Ukikubali kulifuata neno, njia yako itasafishwa, kwa sababu imeandikwa, jinsi gani kijana isafishe njia yake? Ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Kwa hiyo ikiwa una tatizo, una majaribu, una mateso, una maumivu, unataka uponyaji, unataka uzima, basi jifunze kutii neno la Mungu, utapata uzima. Na katika kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza, Biblia inasema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini ukiasi, ukikataa na kuasi, unaangamizwa kwa upanga. Unaweza kuona, ikiwa unatamani kula mema ya Mungu katika nchi hii ya walio hai, jifunze kutii neno, jifunze kulifuata neno, jifunze kulitendea neno kazi, kwa sababu Mungu anapendezwa na wale watu wanaolitendea neno kazi. Biblia inasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Hapo maneno yangu yakikaa ndani yenu na ninyi mkikaa ndani yangu, ombeni lolote mtakalo, mtatendewa. Kwa hiyo unaweza kuona ni mpaka neno la Mungu likae ndani yako, halafu ulitendee kazi. Hapo ndipo utakapoomba lolote unalotaka utendewe, nawe utatendewa. Mtazamaji, hivi ninavyohubiri, ikiwa utaazimia kulitendea neno la Mungu kazi, utayaona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Inawezekana umekaa kwenye mateso hayo muda mrefu sana, unateseka, Unahangaika, unaumia, hauna mbele, hauna nyuma. Amua kutii neno la Mungu leo, utaziona baraka, utayaona mambo makubwa yakitokea. Kwa hiyo Biblia inaposema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, lazima ufahamu kwamba imani yoyote ya kweli inayompendeza Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, yaani Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni lazima iwe na sifa ya mambo matatu. Jambo la kwanza, ni lazima imani hiyo iwe na utii. Ni lazima ujifunze kutii. Neno linapokuelekeza kufanya jambo fulani, tii. Neno linapokuelekeza kutoka kwenye ulevi, toka kwenye ulevi. Linapokuelekeza kuacha matendo machafu, acha matendo machafu, utamuona Bwana. Lakini sifa ya pili ya imani ya kweli inayompendeza Mungu, hiyo imani ni lazima iwe na bidii. Lazima iwe na bidii. Kwa sababu gani? Pasipo bidii hautafanikiwa kumpendeza Mungu wala kukutana na Mungu katika haja zako. Hata kama wewe ni mtu ambaye unamwomba Mungu ukitafuta Mungu akutane na maisha yako, ni lazima bidii ihusike katika maombi yako. Imeandikwa, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hii ni tafsiri kwamba ikiwa utafanya maombi au utamtafuta Mungu kwa ulegevu, sio rahisi Mungu kuonekana kwenye maisha yako. Na ndio sababu imeandikwa, ombeni bila kukoma. Ni mtu mwenye bidii peke yake ndio anaweza kuomba bila kukoma. Tena Yesu aliwahi kusema katika kitabu kile cha Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza, akasema kulikuwa na kadhi dhalimu katika mji fulani ambaye alikuwa hamchi Mungu. Lakini pia katika ule mji kulikuwa na mwanamke mjane ambaye alikuwa akimwendea yule kadhi dhalimu akidai haki yake kwa adui yake. Biblia inasema yule kadhi dhalimu kwa muda alikataa kumpa yule mwanamke mjane haki yake. Lakini hata hivyo yule mwanamke mjane hakulegea, aliendelea kufuatilia haki yake siku hadi siku, siku hadi siku, siku hadi siku, kwa bidii, hakukata tamaa. Maandiko yanasema yule kadhi ikafika wakati akachoshwa na kuendewa endewa na yule mwanamke mjane. Mwisho akasema, hata kama simchi Mungu wala sijali watu, kwa vile mwanamke huyu mjane ananiudhi kwa kunifatafata nyumbani, nitampatia haki yake aende zake, asinichoshe kwa kunijia daima, asinichoshe kwa kunijia daima. Mtazamaji, unaweza kuona mfano huu. Yule mwanamke alipata haki yake kwa sababu ya bidii aliyokuwa nayo. Hiyo inaleta tafsiri kwamba ikiwa unatafuta kitu kwa Mungu, unatafuta uponyaji, unatafuta uzima, unatafuta msamaha wa dhambi, unatamani Mungu akuondolee balaa, mikosi au mapepo yanayofuatilia maisha yako, ni lazima imani ulionayo katika Mungu ni lazima iwe na bidii. Lazima umtafute Mungu kwa bidii, kwa sababu imeandikwa, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake pasipo bidii sio rahisi kumuona Mungu.
Unaposoma katika kitabu cha Mithali sura ya 2, maandiko yanasema ukimtafuta Mungu kama watu wanavyotafuta pesa, ukitafuta Mungu kama watu wanavyotafuta madini, wanavyochimba madini ardhini chini sana, hapo ndipo utakapopata kumjua Mungu. Kwa kuwa Mungu anawapa watu wamtafutao maarifa. Kwa hiyo unaweza kuona hata Yesu mwenyewe aliwahi kusema, jitahidini kuingia kupitia mlango ulio mwembamba, kwa sababu watu wasio na bidii watataka kupita katika mlango huo, watashindwa. Kwa hiyo ili uweze kukutana na Mungu ayaondoe mateso yanayokusumbua, hakikisha katika imani ulionayo kwa Mungu ongeza na bidii, kwa sababu mkono wa mtu afanyie kazi zake kwa bidii atatajirishwa. Na maandiko yanasema hata kama mtu ni mwenye haki anaomba, basi kuomba kwake kutafaa sana kama ataomba kwa bidii. Hii ni tafsiri kwamba mtu yeyote anayemtafuta Mungu kwa ulegevu hawezi kufanikiwa kukutana na Mungu. Mungu anahitaji uonyeshe juhudi, uonyeshe bidii. Na ndio maana kuna wakati fulani mwanamke mmoja katika nchi ya mipaka ya Kanaani au Mkananayo alikutana na Yesu akamlilia sana akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, kwa kuwa mtoto wangu au mwanangu amepagawa sana na pepo. Tafadhali Bwana Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana achana naye, anatupigia kelele nyuma yetu. Yesu naye akawasapoti wanafunzi wake akasema, hata hivyo mimi sikutumwa kwa watu wa mataifa, ila kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Yule mwanamke akaendelea kusisitiza kwa bidii, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamjibu, mama, haifai kutwaa chakula cha watoto na kutupia mbwa. Akiwa na maana kwamba watu ambao sio Wayahudi kwa wakati ule ni mfano wa mbwa, na uponyaji ambao Yesu anautaja kama chakula ni haki ya watoto wa Mungu, sio haki ya yule mama ambaye hakuwa wakati ule mtoto wa Mungu. Lakini neno hilo halikumkatisha tamaa yule mama. Alizidi kumsihi Yesu kwa bidii akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu alipomwambia haifai kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, yule mwanamke hakujali, akamjibu Yesu akamwambia, hata mbwa hula makombo yaangukayo katika meza za bwana zao. Yesu aliposikia hilo neno akasema, mwanamke, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama ulivyoomba, na iwe kwako kama ulivyotamani. Biblia inasema saa hiyo hiyo mtoto wake akapona, wale pepo wakamwachia, mashetani wakamwachia, akawa huru. Kwa hiyo unaweza kuona bidii inahitajika. Ngoja nikupe mfano mwingine ili uweze kuelewa kwamba imani bila bidii haitakusaidia kuivisha au kutengeneza muujiza kutoka kwa Bwana. Maandiko yanasema kuna ndugu ambao walikuwa na jamaa yao mgonjwa wa kupooza ambaye alikuwa amepooza miaka mingi sana. Waliposikia kwamba Yesu yuko nyumbani, wakambeba, wakamchukua juu ya kitanda, wakafunga safari kwenda kwa Yesu. Inasema walipofika nyumbani kwa Yesu wakakuta mkutano mkubwa sana, wala hakuna mahali pa kuweka mguu.
Wakakwama namna ya kuingia ndani ili wamkute Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa ndani. Maandiko yanasema jambo hilo la kukuta mkutano ambao umesongamana kiasi cha kukosa nafasi ya kuingia ndani halikuwakatisha tamaa, kwa sababu walikuwa na bidii, walikuwa na imani na bidii. Maandiko yanasema wakapanda juu ya paa la nyumba, wakabomoa paa, wakampandisha mgonjwa na kitanda chake juu ya paa la nyumba, halafu wakamshusha pale pale mahali Yesu alipo. Maandiko yanasema Yesu alipoona imani yao ambayo iliambatana na bidii ya kumpandisha mgonjwa na kitanda juu ya bati, Yesu akamwambia yule mgonjwa, jipe moyo mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na mara yule mgonjwa akapona, akasimama, akatembea, akarudi nyumbani kwake. Mtazamaji, ikiwa una tatizo na unatamani Mungu afanye jambo, hakikisha una imani, na hakikisha ya kwamba imani yako inakuwa na sifa kuu tatu muhimu. Sifa ya kwanza, lazima uwe mtii kwa neno la Mungu. Haiwezekani kutendewa mema na Mungu ikiwa una kiburi, ikiwa una ubishi, ikiwa una ujuaji, ikiwa hutaki kuelekezwa, ikiwa hutaki kufundishwa, unajifanya kila kitu unajua. Hutakutana na muujiza wala baraka ya Mungu ikiwa umekosa utii. Kwa sababu imeandikwa, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa na kuasi mtaangamizwa na upanga. Lakini jambo la pili, sifa ya pili itakayowezesha imani yako kukutana na Mungu na kuponywa matatizo yako yote ni bidii. Kweli una imani, ongeza bidii katika kumtafuta Mungu, kwa sababu Mungu anawapenda wampendao, na wale wamtafutao kwa bidii ndio watakaomuona. Kwa hiyo hakikisha unatia bidii katika kutafuta uso wa Mungu. Na Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa kama akiomba kwa bidii. Kwa hiyo bidii ni muhimu sana, kama Yakobo naye anavyotoa mfano akisema Eliya alikuwa ni mwanadamu. Nabii Eliya alikuwa ni mwanadamu sawasawa na sisi, mwenye tabia moja na sisi, lakini alifunga mvua na mvua haikunyesha kwa kipindi cha miaka 3.5. Lakini vile vile aliomba kwa bidii kufungua mvua, aliomba kwa bidii. Biblia inasema akapanda juu ya mlima wa Karmel, akapiga magoti, akaomba, akainama mpaka nchi, akamwambia mtumishi wake, panda hata kilele cha mlima, kaangalia usawa wa bahari kuna nini. Akaomba kwa bidii hata mtumishi wake aliporejea na majibu ya kwamba hakuna kitu, Eliya hakuacha kuomba, aliendelea kuomba kwa bidii, na akamwambia mtumishi wake, panda hata mara 7. Biblia inasema Eliya akakazana kuomba kwa bidii. Mara ya 7 yule mtumishi akaja akisema, nimeona wingu linazuka baharini kama mkono wa mtu. Akaamini sasa mvua inakuja. Kwa hiyo Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa juhudi, mvua ikanyesha. Kwa hiyo hata wewe katika imani yako ongeza juhudi, ongeza bidii, kazana usikate tamaa, kazana usivunjike moyo, kazana usirudi nyuma, kazana usikae chini, kazana, majibu yako yako karibu. Usikate tamaa, kaza buti, endelea kutafuta uso wa Mungu, tatizo hilo litaondoka. Lakini nizungumzie jambo la tatu ambalo hutengeneza imani ya kweli itakayofanya ukutane na Mungu. Ni lazima imani yako katika Mungu wa kweli iwe na jambo la tatu ambalo nalo ni uvumilivu. Imani pasipo uvumilivu hautakaa upokee majibu ya Mungu, kwa sababu kuna wakati utaomba, utahitaji uvumilivu ili kusubiri majawabu ya Mungu. Uvumilivu ni kitu gani? Uvumilivu ni uwezo, ni nguvu inayokuwezesha wewe kumsubiri Mungu, kusubiri majibu ya Mungu hata kama yatachelewa. Kwa hiyo uvumilivu ni nguvu, ni uwezo unaomwezesha mtu kusubiri jambo kwa muda mrefu bila kukata tamaa, tena kusubiri kwa utulivu bila kunung'unika. Unajua wakati mwingine kipimo cha mtu ambaye amepoteza uvumilivu ni malalamiko. Kila wakati unapolalamika, unalaumu watu, unalaumu watumishi wa Mungu, unalaumu ndugu zako, unajilaumu hata nafsi yako. Hiyo ni dalili ya kukata tamaa. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usipoteze uvumilivu. Mngoje Bwana, kwa sababu imeandikwa, atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Maandiko yanasema, angalieni wakulima au mkulima anavyopanda mazao shambani. Mazao mengine ni ya muda mrefu, mengine ni ya muda mfupi. Hasa kwa yale ya muda mrefu. Kwa mfano, wakulima wanaopanda mazao ya misitu, miti ya mbao. Hauwezi kupanda mti wa mbao ukauvuna baada ya mwaka mmoja. Unaweza kuusubiri miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 9, miaka 10. Angalia mkulima wa zao la misitu anaotesha msitu ambao anangoja miaka 10 kwa uvumilivu, na hatimaye anavuna mazao yake ya msitu na anafurahia matunda. Biblia inasema mkulima apandaye mbegu shambani huvumilia akingoja mazao yake hata mvua inyeshe ya kwanza na ya pili mpaka mvua ya mwisho, na hatimaye aweze kuvuna. Kwa hiyo Biblia inatuonya kwamba nanyi vile vile mnaotarajia kupokea kitu kwa Mungu, vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa sababu Bwana yuko karibu kuleta majibu ya maswali yanayowasumbua. Yuko tayari kuleta majibu ya matatizo yanayowasumbua. Lakini ngoja, vumilia. Biblia inasema piga moyo konde, mngoje Bwana atatenda. Mngoje Bwana kwa kimya, usinungunike, usilalamike, usilaumu watu. Muamini Mungu, kwa kuwa yeye hakawii wala hawai. Angalia, kwa nini unatakiwa imani yako iwe na uvumilivu? Kwa sababu tunasoma maandiko. Ibrahimu ambaye tunamuita baba wa imani, Mungu alikuwa amemwahidi kumpa mtoto akiwa na miaka 75. Haikuwa rahisi kupata ahadi ya Mungu kwa wakati ambao Ibrahim alifikiri itakuwa ni rahisi tu, lakini kumbe badala yake ilipelekea Ibrahim kusubiri ahadi ile kwa miaka 25, kwa sababu alikuja kuipata ahadi ya Mungu ya kumzaa Isaka akiwa na miaka 100. Angalia, ndio sababu Ibrahim anaitwa baba wa imani, kwa sababu alifuzu katika maeneo yote matatu. Alifanikiwa kufuzu katika kipengele cha utii. Alipoambiwa toka, alitii akatoka. Alipojaribiwa kumtoa Isaka mwanaye, akatii akaenda kumtoa. Ilipokawia ahadi ya Mungu, alivumilia kwa uvumilivu kwa miaka 25 Akaisubiri ahadi ya Mungu bila kusita katika kutokuamini, akaipokea. Kwa hiyo vivyo hivyo wewe nawe ambaye una tatizo, una mateso, una dhiki, muamini Mungu. Katika imani yako tii maelekezo ya Mungu. Katika imani yako omba kwa bidii. Katika imani yako subiri kwa uvumilivu. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usirudi nyuma, usiende kwa waganga wa kienyeji, usijirahisishe, usiuze mwili wako ili kupata kitu. Muamini Mungu, mngoje Mungu, vumilia, subiri, tii maelekezo ya Mungu, hakika utauona mkono wa Bwana. Mungu akubariki sana mtazamaji. Sasa nataka nikuombee kabla sijatoka hapa mbele yako. Nataka niombe na wewe ambaye kwanza hujaokoka lakini uko tayari kuokoka. Nitakuongoza sala ya toba. Sala hiyo itakuunganisha na Kristo, itakufanya Kristo Yesu akusamee dhambi zako na jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Lakini vile vile wewe ambaye unapitia mateso, unapitia tabu, pengine umefikia hatua ya kukata tamaa, nitakuombea ili huyu Mungu ninayemtumikia usiku na mchana akuondolee mateso yako. Inawezekana ulikwisha poteza uvumilivu, Mungu akupe uvumilivu tena. Inawezekana ulikwisha poteza bidii, Mungu akupe bidii tena. Inawezekana tayari ulikwisha poteza utii, tayari una kiburi, una jeuri, Mungu akupe unyenyekevu tena. Funika macho popote pale ulipo, na ikiwa uko tayari kuokoka, nyosha mikono yako juu. Naomba pamoja na wewe sasa. Fuata sala hii. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe sana dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike sasa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Siku hii ya leo nimeamua kutoka moyoni mwangu kuokoka na kukupokea ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisafishe, nigange, niponye, nisaidie, usiniache. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, neema yako iwe pamoja nami, usiniache Yesu. Asante kwa kunisamehe na kunirehemu katika jina la Yesu. Wewe ambaye unaumwa na una tatizo lolote katika maisha yako, weka mkono mahali panapouma, au una matatizo yote ya kifamilia, weka mkono kwenye moyo wako. Niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye anapitia changamoto mbalimbali, mateso, dhiki, magonjwa, mapepo yanamsumbua, uchawi unamsumbua, wachawi wamemsumbua, amelogwa, ameandamwa na balaa, mikosi na laana viko kwenye maisha yake, roho ya kukataliwa, mamlaka za giza, roho ya mauti, ninakuapisha ewe shetani, ewe pepo, toka achia maisha ya mtu huyu, toka achia nafsi ya mtu huyu, toka achia roho yake, toka achia mwili wake, toka achia afya yake, toka achia ndoa yake, toka achia moyo wake, toka achia tumbo la uzazi kwa jina la Yesu. Ewe pepo tasa, toka achia maisha ya mtu huyu, toka achia roho yake, toka achia ndoa yake, toka achia watoto wake kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uwe mzima. Kwa jina la Yesu Kristo funguka uwe mzima. Kwa jina la Yesu Kristo funguka uwe mzima. Kwa jina la Yesu funguka uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Na hadi hapo tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu cha Kimbilia kwa Yesu Kristo katika siku ya leo.
Ulikuwa nami Mchungaji Pascal Linus Mjili wa kanisa la EAGT maili 6, barabara ya Ngaramtoni ya juu, hapa jijini Arusha. Ikiwa umeokoka katika kipindi chetu cha leo cha Kimbilia kwa Yesu, tafuta kanisa la EAGT lililoko jirani na wewe, nenda kasali hapo, na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Lakini ikiwa uko hapa jijini Arusha na umeokoka kupitia kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, usisite kuja hapa kanisani kwetu. Ni hapa maili 6, barabara ya Ngaramtoni ya juu. Ikiwa unakuja na daladala, unaweza kumwambia kondakta, nishushe maili 6 kanisani. Unaposhuka utaliona kanisa liko barabarani kabisa. Karibu, tutakupokea kama mtoto wetu wa kiroho, tutakulea na hakika maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Na ikiwa una maswali au unahitaji maombi na maombezi zaidi, unaweza kuchukua namba zangu za simu, ziko hapo katika skrini yako chini. Chukua namba hizo, utanipigia mimi Mchungaji Pascal Linus Mjili, nitakushauri, nitakuombea na kuelekeza mambo ya kupasayo kuyafanya. Mungu akubariki sana. Ninayekuaga katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo ni mimi Mchungaji Pascal Linus Mjili. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Amen.